Mguu be mguu ba, mimi na wewe mpaka hiyo sehemu. Tunaenda kuchukua vyetu au vipi? Poa baridi.
Kumbe nahangaika na kinda kabisa kukutafuta mtaa mzima. Sasa wewe mbavu mbili, leo nakulia hapa hapa.
Bwana, naomba kupita, mimi nataka niende nikacheze.
Kuenda kucheza eh? Sasa leo utacheza na mimi.
Unajua nakufananisha na nani? Nakufananisha na mwalimu wangu Rupaya, mwalimu wa English. Bye.
Wewe njoo hapa. Sogea basi, vipi wewe?
Na wewe tena, siku zile umenikaba na leo tena unaniita.
Unanijua mimi?
Wewe si ndio ulionikaba juzi pale? Kwani mimi nimekukosea nini lakini?
Wewe ndio siku ile nimechukua pochi na saa, ndio?
Ndo mimi. Kama nimekukosea naomba tu unisamehe. Mimi hapa sina chochote.
Ah. Basi haina noma kweli kabisa mwanangu. Sasa sikia. Ni hilo sina shida ya kukukaba wala nini mwanangu, au sio? Yaani ukiamani is fresh kabisa. Mimi leo shida yangu moja tu.
Shida gani?
Mimi nataka kishima utamu leo.
Shimo utamu ndo nini?
Oya, shida yangu mimi nataka nikupelekee moto yani leo. Nataka nikupelekee moto mpaka utoke na cheche yani, au sio?
Wewe una akili wewe?
Wewe vipi wewe demu wewe unaifanya mtoto kumbe wewe mtu mzima kabisa wewe. Una utoto gani wewe? Ya mimi nimeongea kirafiki kabisa yani hapa, sitaki kutumia nguvu wala nini yani. Wewe kirafiki wangu tuelewane, wewe mtu mzima na mimi mtu mzima mwenzio, tuelewane fresh. Kwa hiyo nataka utani wewe nini nini, wewe sasa sikiliza. Kabla sianza kutumia nguvu yani hapa. Wewe mwenyewe njoo tuende zetu ndani humu.
Bora niende nyumbani nikavae vitu vya samani vizuri vizuri uje unipole.
Unataka shari?
Nini bwana, kwani si uniache mimi niondoke zangu au?
Kama unataka shari yani sogea mwenyewe yani. Sogea mwenyewe yani kama wewe Mungu hutaki shari yani. Kama hivyo mimi ndaanzisha shari sasa hivi yani.
Ah, mke wangu, kwani unanipeleka wapi? Maana naona unanizungusha zungusha tu bila kuwa na mwelekeo wowote ule.
Mume wangu, tunatembea tembea tu jamani. Niruhusu kutembea na wewe mume wangu. Kwa hiyo kuna shida?
Sawa.
Sengo?
Ni wewe?
Nani?
Ni wewe Mama Kabichi?
Ndio mimi. Vipi?
Ni wewe kweli?
Wesengo upo sawa kwani?
Kama ni wewe fanya hivi. Ah, mwenyewe. Mwenyewe mshirika.
Huyu mtoto sasa ndio nini hicho?
Ah, mshirika siamini alionikuta huko ni mazito, mazito mshirika.
Yapi yamekukuta?
Yaani ndio maana kushangaa, yani huko nimekuta mapicha picha siyaelewi. Nilikutana na ule mtoto Kidala.
Kidala?
Alichonifanyia yani mapicha picha sielewi, ndio maana hata siamini kama ni wewe. Ila ni wewe, naongea na wewe.
Mimi Mama Kabichi.
Ah. Sasa mkuu, bwana kuna mazito yamejiri. Kuna msiba mkuu.
Wana
Abigaili tena kauliwa na Kidala.
Ha?
Kabisa mkuu, yani hiyo habari haina mbambamba, habari ni nyoka hivi.
Kidala kamuua.
Taratibu mkuu, taratibu. Mshirika ndo hivyo kashatangulia.
Huyu mtoto anataka kutuchezea.
Hii yani mkuu, vita imepamba moto. Yani hapa kama vita ya makonde. Ukichimama nchale, ukiinuka nchale. Pumzi ya moto, gari moto, mboga moto, hakuliki mkuu kwa ajili ya Kidala.
Huyu Kidala atakuwa hatari haswa kwenu nyinyi.
Kwetu sisi? Na kwako?
Hapana.
Ah, we chuma.
Tena chuma chikoli moto.
Ah. Ah, mkuu mimi vita siwezi. Mimi acha nduni wa nyumbani.
Afu sikuelewi ujue.
Kunguru mwoga uficha ubaya wake mbio.
Kwa uoga wao wataisha wote.
Nyamaza. Usipige kelele. Ukipiga kelele tu sasa hivi nitakuumiza. Kwa kaa kimya.
Unafunga zipi ya nini? Wenzako wanafunga kwa ajili ya kula, wewe unafunga zipi? Fanya ulichokuwa unataka kukifanya. Do it. Do it.
Yuzo.
Naam mkuu.
Mimi wewe nakuamini. Tena wewe ni mwamba. Katika kilinge changu chote wewe namba moja. Yaani wewe mkongwe wa hizi kazi. Tumeanza zamani sana. Sio hao wengine waoga waoga tu. Sasa angalia kama vile Abigaili kafa. Unayo hiyo taarifa?
We, Abigaili?
Abigaili kafa. Ameshindwa kazi. Sasa wewe nakuaminia mwamba. Ni lazima ufanye hii kazi. Kwa hiyo basi, nenda kamtafute Kidala popote walipomficha. Ukimpata muue huko huko. Alafu mwili wake ulete kilingeni tuule nyama.
Mkuu, nafikiri unanijua vizuri. Sijawahi kudevela kwenye kazi. Kwenye hili mkuu, na kuhakikishia nitafanya kazi ipasavyo. Nitatumia nguvu zangu zote, uwezo wangu wote, akili zangu zote, mwili wangu wote nitaupeleka, ili mradi tukile kitoto kidigidigi kidogo kidogo nikilete kilingeni.
tuweze kukila nyama.
Sawa, na mimi maana nimekutuma wewe na kuaminia, sio wale wengine wengine, yani wale waoga kama kunguru. Wewe mamba, aminia. Ukimaliza kazi hiyo baba, jo daraja ya.
Masaluti tu. Mkuu, kuhusiana na hilo usijali, nitaenda kufanya kazi yako. Kwa sababu gani? Unajua mimi ni ndo mmenipa nguvu, ni ndo mmenipa uwezo. Yaani utajiri wote, duka langu linakuwa na nguvu hapa mjini ni kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo kuhusiana na hilo nitafanya kazi kwa weledi wote, nitahakikisha Kidala namleta, maana hata mimi mwenyewe ananiharibia. Wacha nikakupigie mtu.
Kapige babangu, fanya kazi. Kwa hiyo nakutakia kazi njema.
Basi usijali, usijali mkuu, nitaenda kutekeleza.
Sawa, mafanikio mema.
Nahisi baridi, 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 mama nahisi baridi, mama nahisi baridi, upepo wa bahari, gari la mjomba limekuja nifuate nyinyi. Mama.
Njenje, na kuona unavyotaabika. Mimi nilikwambia, lakini mimi sio mtu wa kuchezea chezea, lakini hukutaka kuelewa. Ulikuwa ni mbishi kiasi kwamba yani mpaka ikafikia hatua nikaa na kuogopa, lakini kumbe wewe ni mweupe kabisa yani.
Ndugu yangu Mkude, ndo umenifanyia nini sasa hiki eh? Sasa ndugu yangu, situngekaa tukitaka songe. Nisamehe tu ndugu yangu,
Nikusamehe au sio? Sasa hivi ndo nakumbuka kuomba msamaha, lakini hapo mwanzo nilikwambia umelianzisha hili, mimi nitalimaliza. Ukajibu nini?
nitalimaliza mwenyewe.
Utalimaliza mwenyewe. Lakini sasa hivi imepweje?
Sasa hivi wizani kwa miaka, nisamehe tu ndugu yangu, sirudi tena.
Sasa sikia nikwambie, mimi sio mtu wa kuchezea chezea. Nilikwambia kabisa, chezea watu wengine, lakini sio mimi. Mimi ndo Mkude, a man from Morogoro, handsome boy la Kiluguru, sura ya mama, mwili wa baba.
Utanisaidia. Na kweli kimenilamba, nisamehe ndugu yangu, nisamehe, naumia. Nahisi baridi, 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 nahisi baridi, baridi. Nimeumbika mimi.